Bigi. Ni vipi chali? Nimetoka hapo Matoi. Amnyongode nakujua vitu vya ajabu. Umefanya nini? Ah, Amnyongode chururu inauma kinyama Bigi. Ah, baba. Yule mamsi wa jana, mimi niko zangu vyombo, mamsi naye yuko vyombo. Tumeingia pale. Yule mamsi anaambia baba, tusifanye kitu wote, tutumie hii zana. Anambia mtucheze kwanza mchezo wa kuputa. Nikamputa ule mkono kule. Nikamwambia la mama, da moto ni moto. Tupeleke nyama kwa Bigi. Bigi nakojoa vitu vya ajabu banyongode. Ah, sasa baada ya kumputa hivi, Bigi nikawa nasikia harufu ya kibua. Sasa kaambia wewe la mama, hichi kibua kimetoka tena wapi humu ndani kwani la mama, kwani wewe unafanya kazi feri? Bigi mimi nikazaba vile vile. Nisaidieni jamani. Nisaidieni jamani. Hebu shika hiyo ng'ora kwanza. Sasa haya. Nielezee unavyoumwa ba Mnyong'ode. Eh, la mama.
Nipo hapa kukusaidia vizuri. Ungependa tuanze na dalili unazohisi sasa hivi?
Hapa wenyewe sielewi kitu wote, siko rada kabisa. Mfano ule usiandike. Ah, kwa kweli la mama mimi najisikia vibaya hapo wenyewe ni gani yenyewe hapo wenyewe hapo sijakaa rada kabisa.
Pole sana, hilo linaweza kuwa zito sana.
La mama mimi huku chini nasikia hapa nauma vibaya, nikikojoa hilo limkojo linatoka rangi moja uzurungi rangi mbovu.
Nimekuelewa, inaonekana tatizo liko sehemu za chini. Dalili kuu ni uchafu au maji ukeni, kuwashwa, maumivu ya chini ya tumbo au mkojo unauma.
Ukeni Bigi, ukeni gani la mama, ukeni gani? So ukeni. Mimi mtoto wa kiume hapa yenyewe.
Pole kwa usumbufu huo. Kwa mwanaume inaweza kuwa muwasho au uvimbe wa sehemu za siri au ngozi ya chini. Tangu lini imeanza na kuna maumivu, usaha au vidonda? Hizo dalili zinaweza kuashiria maambukizi ya njia ya mkojo au maambukizi ya zinaa, hasa kama kuna maumivu makali na uchafu.
Vitu visikie tu kwa mwenzako.
Madaktari hawa wa General Medicine wanaweza kukukagua mapema. Epuka ngono kwa sasa na kunywa maji mengi.
Sawa la mama, haina shida, haina kwere, nimeona hizo namba hapo, ngoja niwacheke hao madaktari.
Unaweza kufungua wasifu wa daktari unayemchagua na kuendelea naye ndani ya app. Kama uchafu na maumivu bado vinaendelea, ni vizuri uchague daktari mmoja sasa uanze tathmini mapema.
Yule mama unamjua? Kwani nataka afanye nini huyu? Unaumwa ugonjwa wa hatari lakini mawazo yako. Mimi sijaweza kitu chochote hapo. Amnyong'onde, huyo ni Amina, ni AI. Chuga mpaka ma AI. Yupo kwenye ile app, ile application ile ya afya ile ya Tanzmed. Ukiingia hapa utaiona iko juu ya kwanza kabisa hapa. Tena sasa itabidi tupige kwa madaktari wa kiume. Ile chagua wa kike. Wa kike wa nini? Wa kike wa nini ba Mnyong'onde? Wewe unaumwa kweli wewe?